Kubwa zaidi tunataka tufanye vizuri kwenye mashindano ya kimataifa, kwenye timu zetu za vilabu, lakini pia kwenye timu yetu ya taifa. Na Yanga wamefanya vizuri, naamini Coast na wao wako Angola jioni hii nao watafanya vizuri, tunawatakia kila la heri. Tunaamini kuwa pia Simba na Azam nao watafanya vizuri. Mheshimiwa Rais hana mbambamba, goli la mama kila siku lipo. Leo nitarudi na change kidogo kwa sababu hawakuzimaliza zote. Manake niliamini leo Yanga wanaweza wasifungue wiki moja, lakini magoli 4 si haba. Hao safi sana na mimi ndio mkweli. Leo nimevutiwa sana na Clement Mzize. Amecheza kipindi cha pili dakika za mwisho mwisho, lakini ameonyesha kwa muda mfupi aliocheza ameonyesha kiwango kikubwa kizuri. Amepata bao moja, lakini kuna amepiga off target kidogo, yani kuna shuti moja ambayo ilikuwa tayari ni karibu ni goli na amepiga kutoka mbali. Kwa hiyo ile inaonyesha mchezaji tayari ameshaanza kuongezeka ubora, na ndio hiki ambacho tunakitaka kwenye mchanganyo kwenye timu hizi ambazo zimesajili wachezaji wengine kutoka nje ya nchi. Tunapoona wachezaji wetu wa nyumbani wanafanya vizuri, tunapata uhakika wa ubora wa timu yetu. Kwa Mzize amefanya vizuri, kina Kibabage wanafanya vizuri, wengi wengi wachezaji wetu ukiwaona wote ambao wamechanganyana humu na hao wachezaji kutoka nje ya nchi, unaona wanabadilika kila siku, na ndio kitu tunachokitaka. Lakini muhimu kwenye mashindano ya kimataifa, tunataka timu zetu zinazotuwakilisha kimataifa zifanye vizuri, zishinde. Hiyo ndio kiu ya Mheshimiwa Rais. Tutangaze nchi yetu, tutangaze utalii wetu, tutangaze uwekezaji, tutangaze na biashara.
Swali moja la mwisho.
Ndio. Mimi natumaini wachukue hata milioni 30, hata 100. Na wameniambia tulikuwa tunahojiwa pale kwa sababu Mheshimiwa Rais wa Yanga, Engineer Hersi, yeye anaamini kwamba leo tulikuwa na magoli 7 hapa. Kwa hiyo ameshawaambia, amesema hataki mechi ijayo waone wanapoteza chance. Kwa hiyo naamini mechi ijayo watapata magoli mengi zaidi ya haya.